Yesu asifiwe. Shalom kanisa. Jina langu naitwa Lona Dadi, ni mtoto wa kiroho wa Nabii Sanga, lakini pia nilipata neema ya kuwa mtendakazi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uhai na pumzi nilionayo mimi binafsi, lakini pia na kwa ajili ya nyie pamoja na familia yangu na rafiki zangu na jamaa zangu. Bwana Yesu asifiwe. Niko mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa jambo moja angalau kwa sasa. Jumapili iliyopita, kwa watu ambao walikuwepo ibadani, kama mtakumbuka vizuri, mtumishi wa Mungu Prophet Sanga alinipa prophecy au alinipa ujumbe kutoka kwa Mungu, akaniambia kwamba anaona kitu kibaya sana, anaona shambulizi kwa baba yangu, yani baba yangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa amesisitiza akisema kwamba niombe sana, niombe sana kuzuia hicho kitu kisitokee, na akasema kwamba it's going to happen very soon, very quick, very quick, kama mnakumbuka. Ilikuwa tarehe 16 Jumapili jioni. Kwa hiyo siku ile sikuweza kuomba kwa sababu kwanza I was so scared, sikujua niombe nini, sikujua ni kitu gani. Lakini nikaanza kuomba kuanzia Jumatatu asubuhi tarehe 17. Mimi ni mwajiriwa, kwa hiyo nikapata tena muda kidogo nikiwa ofisini wakati wa lunch, na jioni tena nikaomba nilivyorudi nyumbani. Lakini wakati wa kuomba sikuwa naona niombe nini hasa. Nikajikuta tu nikimuomba Mungu kwamba nasema kwamba the battle is yours. Mimi sijui hii vita inakotokea na sijui ni aina gani. Lakini wewe Mungu, kwa sababu tayari umekwisha kuiona, unazifahamu mpaka silaha anazokwenda kuzitumia adui. Kwa hiyo nikawa naomba nikimsihi sana Mungu kwamba ninaomba kuikabidhi hii vita mbele zake, na mimi nikae nyuma nikiwa tu namshukuru na kumsifu kwa sababu najua kwamba anakwenda kuishinda. Bwana Yesu asifiwe. Jumanne asubuhi nikaamka nikaendelea na maombi ya aina hiyo hiyo, lakini Jumanne kidogo nikawa nasikia wepesi, sikuwa natumia nguvu sana, ile hofu ikawa imepungua sana. Jumanne jioni nimetoka kazini, huwa nina utaratibu, nikitoka kazini kabla sijafanya chochote kile naomba kwanza japo kidogo ndio endelee na mambo mengine. Lakini siku hiyo sikuomba, nikaanza tu ngawe shughuli nyingine. Simu yangu ilikuwa imezimwa, nilizima. Sasa baba yangu akawa ananitafuta sana kwenye simu. Baada ya kunitafuta sana kunikosa, akampigia simu mume wangu akiwa amepaniki kwa kiasi fulani, akasema tu kwamba nimepata ajali lakini niko vizuri na nimetoka kwenye gari na ninavyoangalia hapa ni kama vile wanataka kuchoma gari. Bwana Yesu asifiwe.
Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja ni shahidi wa anachoongea dada Lona hapa mbele. Aliyekuwepo Jumapili iliyopita, kina nani walikuwepo Jumapili iliyopita, nadhani tunakumbuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Prophecy, unabii ni package. Mwambie jirani yako ni package. Mungu akiongea na wewe maana yake ni kwamba unaponyenyekea na kwenda mbele zake, maana yake ni kwamba njia iko tayari. Solution is there. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unabii unakuja na solution. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Wakati huo mume wangu alikuwa hospitali, watoto walikuwa wanaumwa kidogo. Kwa hiyo akanipigia simu. Kwanza nikawa nimeishiwa nguvu, lakini ndani ya kama dakika moja, kitu cha kwanza nilichokumbuka, nilikuwa sebuleni. Nikakimbia, nikasogeza kochi, nikapiga magoti chini, nikamshukuru Mungu. Wakati ninashukuru, kuna wakati maneno yalikata, machozi tu yakawa yanatoka kwa sababu nilikuwa sijui niseme nini. The fact kwamba he was okay na ameweza kupiga simu, ameongea, sikuwa nafikiria vitu vingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku huo ikabidi tuondoke, tukaenda, alipatia maeneo ya Goba, na ilikuwa ni kati ya yeye alikuwa na dereva kwa sababu ni mzee kidogo, ana miaka 70.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa na dereva, bodaboda ndo walikuwa wamewagonga. Yaani gari iligongwa na bodaboda. Kwa hiyo tukaenda pale polisi. Dereva alikuwa amekimbia, sio kwa nia mbaya. Ni ile threat ya mnajua ajali za bodaboda wakishajazana pale. Kwa hiyo ikabidi akimbie kwa ajili ya ku rescue uhai wake. Tukamkuta mzee pale ameshatoa maelezo. Kwa hiyo tulikuwa tunafia mpaka vile kwa utaratibu wa kawaida polisi huwa wanakuzuia mpaka dereva apatikane.
Lakini polisi wakatuambia kwamba mnaweza tu mkaondoka na mzee. Hiyo ilikuwa ni jambo la pili ambalo kwangu mimi ilikuwa ni kubwa sana.
Pigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile ambacho adui alikuwa ameandaa kwa ajili ya baba yetu hakikufanikiwa. Mwambie jirani yako hakikufanikiwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Alifanya kwa sababu anatupenda. Alifanya kwa sababu anakupenda. Alifanya kwa sababu ni mwaminifu. Siku zote ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaomba mtuonyeshe namna ambavyo baba yetu aliongea na kitu gani ambacho kimetokea.
Where
He's here, Dad.
Pray. Pray.
Thank you, Dad.
I see the strong attack. Strong attack. Pray. I see it's too quickly. You will hear things not good. So pray about your father.
Thank you, Jesus.
You hear me? Cancel any kind of demonic mission.
Amen.
Are we together?
Yes, Dad.
Cancel any kind of demonic what? Mission.
Thank you, Jesus.
Karibu sana.
Tulivyoenda kesho yake Jumanne, tukapata taarifa kwamba katika ile bodaboda walikuwa ni mishikaki. Kwa bahati mbaya sana wawili walifariki na mmoja alikuwa amefia pale pale on the spot, lakini they didn't notice. Nadhani ni Mungu tu, ila alikuwa ameshakufa pale, anasema mgongo ulipasuka katikati. Wakati yote haya yanatokea, kabla hata sijaenda polisi, nikawa nimewasiliana na dadi, nikawa nimemwambia. Dadi akaniambia kwamba laiti kama Mungu asingalikuwa amesema na sisi, ungekuwa sasa hivi unaongea kitu kingine, kama ungekuwa unaweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mambo mengine yameenda sawa sawa, sijapata complication ya namna yoyote ile. Dereva alikuja baadaye na akapata dhamana. Kwa kweli kila kitu kilikwenda smooth. Na kwa kila nikiongea na dadi, dadi ananiambia God said he's in control, relax, just praise him. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimerelax muda wote, sikuwa na wasiwasi kabisa kabisa. Na cha mwisho kabisa niseme kwamba katika familia yangu peke yangu mimi ndo ambaye nimeokoka, in the sense kwamba ndugu zangu asilimia 99 ni Wasabato. Na tukisema Wasabato nadhani mnaelewa jinsi gani ambavyo jambo hili kwao ni gumu sana, kwa sababu hata nilipojaribu kuambia mdogo wangu kwamba akwambia si insurance, tunaambia mimi najua God is in control, ananiambia mimi mpaka kwenye mchoro wa traffic, that kind of attitude. Lakini kwa hili, kwa sababu hata hiyo video nilimwomba dadi ili niweze kushare nao waone. Sikutaka kuongea sana nini, lakini namshukuru Mungu sana.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Mungu awabariki.
Haleluya. Endelea kumpigia Bwana Yesu makofi. Kwa wakati wa Bwana watoto wa Mungu watampokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanahitaji kuona, wanahitaji kusikia, na siku moja tu wataipokea neema ya wokovu. Mpigie Bwana Yesu makofi.